Evening for everyone. I hope that your evening is good. I too, my evening is good. And we appreciate God. We thank God for His goodness, love and care. Kwa sababu pasipo Mungu hakuna mtu anayeweza kutujali. Hakuna mtu anayeweza kutusongesha mbele. Hakuna mtu anayeweza kukuhudumia kwa njia mwafaka kabisa ambao unapaswa kufuata na ufike mahali pale penye unaenda. So allow me to say hi for you and a very, very big good evening. Call me Mr. Preacher Epido ama Apostle Dennis, kama jinsi utakavyoniita. Kama mara yako ya kwanza kukutana pamoja nami, please subscribe, like and share. Subscribe, like and share. Hakuna kitu ambacho itakugharimu pale, lakini nitashukuru kwa upendo wako mkuu wa kunipatia one subscription katika runinga yako ama simu yako, itakuwa kitu cha thamani sana. Mungu akubariki, na wakati ambapo ninapoandaa hizi baraka, pia akupiganie katika mambo yote ambayo unaohitaji ama unaopitia. Leo tunaenda kuongea kuhusu kukaa karibu ama kukaa katika uwepo wa Mungu wakati ambapo Mungu hayuko. Unakaa kwa uwepo wa Mungu na Mungu hayuko. Yaani unatamani Mungu akuhudumie, unatamani Mungu akushughulikie, unatamani Mungu akuwezeshe. Somo tunatoa katika kitabu cha Lamentation. Lamentation hiyo ni maombolezo katika Swahili. Lamentation chapter 5 verse 1. And the word say, kumbuka e Bwana yaliyotupata. Kumbuka e Bwana yaliyotupata. Mambo aina gani ambayo yalipata hawa watu? Hawa ni watu ambao walikuwa wanakaa karibu na Mungu, walikuwa wanapendwa na Mungu, lakini wakajiondoa, wakaamua kufanya vitu ambazo wanazotaka au wenyewe, kufanya matakwa yao, kufanya vitu ambao inawapendeza, vitu ambao hao wenyewe ndio wanapenda. Usije ukafanya kitu ambao wewe mwenyewe ndio unapenda, fanya kitu ambao Mungu anataka ufanye. If you want to go far, hear the word of God, follow the word of God, do the will of God, and God will care you. God will bless you. God will fight for you. The word tell us, kumbuka e Bwana yaliyotupata, tazama nawe uone aibu yetu. Tazama na wewe uone aibu yetu. Wamekuwa watu wa kuaibika. Kwa nini? Kwa sababu wako lakini Mungu hayuko. Kama uko na Mungu hayuko, mambo inakuwa mbaya, mambo inakuwa kisegenebaga, mambo inakuwa kinyume na jinsi ambavyo inapaswa kuwa. Ndio maana wanasema, tazama nawe uone aibu yetu. Tazama na wewe uone aibu yetu. Naongea na mtu ambao anaweza kuwa anahitaji rehema za Mungu, anahitaji huruma za Mungu, anahitaji fadhili za Bwana. It doesn't matter what you are going through, doesn't matter what you pass through, doesn't matter what you are seeing. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake na sio kama mwanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake na sio kama mwanadamu. As we continue, let us check in the book of Psalms 44 verse 13. Psalms 44 verse 13. 44 verse 13, and the Bible says, umetufanya kuwa kioja kwa jirani zetu. Pale wamesema ya kwamba kumbuka yaliyotupata, na hapa anasema umetufanya kuwa. Kwa sababu gani Mungu amewafanya? Kwa sababu gani Mungu afanye mtu kuwa kioja? Kwa sababu huyu mtu hataki kufuata maadili, Ama maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kama hutaki kufuata maadili ama maagizo yake Mwenyezi Mungu, naye Mungu anakufanya kuwa mtu wa kudhihakiwa, kuwa mtu wa kuchekwa, kuwa mtu wa kudharauliwa, kuwa mtu wa kutukanwa mchana na usiku. Hello, are we there? So wakati ambapo unapofanywa kuwa mtu wa kutukanwa, kudhihakiwa kila siku, ni kwa sababu hiyo Mungu ako mbali. Nawe unapaswa kukumbuka ya kwamba mbona ninapitia mambo kama hii. Urudi unyenyekee kwa Mungu, urudi umuombe Mungu, urudi ushirikiane na Mungu, na ukishirikiana na Mungu, naye Mungu atakumbatia, Mungu atakushika mkono, Mungu atakutetea, Mungu atakurejesha katika line ambao ulikuwa, akupiganie, akufungulie milango ambao wanadamu walikuwa wamefunga, ambao zilikuwa zimefungana mbele zako, upate njia zikiwa zimenyooka, njia zikiwa zinaenda vizuri au vyema, jinsi ambavyo inavyopaswa iweze kwenda. Glory be to God. So the word tell us ya kwamba umetufanya kuwa kioja kwa jirani zetu, nao wanatudhihaki na kutucheka. Nao wanatudhihaki na kutucheka. Jirani wanatudhihaki, wanatucheka kwa sababu tumejiepusha mbali na Mungu. Ukijiepusha mbali na Mungu, unakuwa mtu mwenye unachekwa tu. Dhihaka tu ndio zinakuja kwako, lakini wakati ambapo umetubu ukakubali ufuata maagizo za Mungu, ufuata sheria za Mungu, ufanya kila ambacho Mungu anachotaka, I promise you, you will receive the blessing of God. You will receive the grace of God. You will see the hand of God. Mungu atatenda mambo makubwa. Mungu atakupigania. Mungu atakutoa katika shaka, katika dhiki kubwa, katika maombolezo, katika magonjwa, katika huzuni, katika hiyo aibu. 14. Umetufanya kudharauliwa na watu wa mataifa. Umetufanya kudharauliwa na watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu wa namna gani? Watu wa mataifa ni watu wasiomjua Mungu. When you come the spiritual, au ni watu wasiojua Mungu, au ni watu wasiojali Mungu, au ni watu wasiojua sheria za Mungu. Au ndio Biblia inawaita watu wa mataifa. Ndio maana anasema umetufanya kudharauliwa na watu wa mataifa, wanatutikisia vichwa vyao kwa kutupuuza. Wanatutikisia vichwa vyao kwa kutupuuza, wakitupuuza. Yuko wapi Mungu wao? Yuko wapi Mungu wao aliyesema atawapigania? Yuko mbona wanapitia haya? Mbona hii na hii inafanyika? So umetufanya kuwa watu wa kudharauliwa. Wakati ambapo wanasema watu wa kudharauliwa na watu wa mataifa wanatutikisua vichwa vyao na kutupuuza. 15. Puuza kwamba oh, umejua kuna mambo ambayo unaweza ukaambia mtu ya kwamba Mungu atakuokoa, ya kwamba Mungu atakuhifadhi, ya kwamba Mungu atakuweka katika uzima wa milele, na mtu akakupuuza. Kwa sababu gani? Ile mambo ambayo anaona inafanyika kwako, mtu anaweza akakupuuza. But worry not, fear not, because you can come back for God. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. The Bible says ya kwamba analipisha kisasi cha kwanza hadi cha nne ya wale wamchukiao, lakini anawarehemu maelfu ya wale ambao wanaompenda, wana maelfu ya wale ambao wanaomjali, maelfu ya watoto wale ambao wanaomsikia, wasikie sauti yao, wasikie sauti yake, wale wanaomtii, wale wanaomkumbatia. Hebu sikiliza mstari wa 15. Mchana kutwa fedhea yani andama na uso wangu umejaa aibu tele.
Mchana kutwa, fedhea yaniandama. Na anasema uso wangu umejaa aibu tele. Uso wangu umejaa aibu tele, niko na aibu tele. Kuna wakati mambo kama hii yanaweza kupata, kuna wakati mambo kama hii yanakujia, kuna wakati mambo kama hii yanafika kwako, lakini haimaanishi ya kwamba utaishi hapo siku zote za maisha yako. Hapana. So don't allow dhihaka, kudharauliwa, kuonewa, kutikisiwa vichwa ya kwamba ikufanye ya kwamba urudi nyuma kabisa. Hapana. You can come back from God. You can come back for God, and God can do something new. God can clean you again. God can bring the grace again. Anaweza akaleta neema tena, anaweza akakufungulia mlango tena, anaweza akafanya njia mahali hakuna njia. 16. Kwa maneno na madharau ya wenye kunitukana, kwa kukabiliwa na maadui zangu na walipiza kisasi. Kwa maneno na madharau ya wenye kunitukana. Hautatukanwa siku zote. So hata kama unatukanwa, hata kama unasikia maneno mazito, hata kama unadharauliwa sana, that is not your end. God is faithful. Mungu atakutetea, Mungu atakufungulia milango, Mungu atahakikisha ya kwamba amekutoa katika sehemu hiyo, ukimrudia, ukimujia tena, ukimtafuta tena. Don't worry about the situation, about anything that you are going through, anything that coming close to you, wacha tu yaje, lakini kuna wakati ambapo hayo yatakomeshwa. When you can come back from God, ukirudi nyuma kwa Mungu, naye Mungu atakusongesha karibu kwake na akuondolee haya yote, akuondolee hii mafedhea yote, akuondolee aibu yote, akuondolee kuteseka yote, mpaka akufikishe mahali pale penye unapaswa kuwa. Hebu tuangalie kitabu cha mwisho katika kitabu cha Psalms 89, Psalms 89, Zaburi 89 mstari wake wa 50. Maandiko inatuambia mahali hapo, "E Bwana, ukumbuke anavyotukanwa mtumishi wako, jinsi nivumiliavyo matusi ya wasiokujua." Matusi ya watu wasiokujua. Jinsi ninavyovumilia matusi ya watu wanaokujua, wasiokujua. Yesu, vumilia, kwa sababu ni wakati wa kutukanwa, wakati wa kudharauliwa, wa kila kitu iko na wakati wake. Kama ni wakati wa kulia iko na wakati wake, wakati wa kuhuzunika iko na wakati wake, lakini hiyo itakomeshwa. So make sure umetafuta uso wa Mungu, make sure umenyenyekea kwa Mungu, make sure umemwamini Mungu, naye atakukomboa na kutoa katika hiyo dhiki, na kutoa katika hiyo fedhea, na kutoa katika hiyo mateso. Hata kama umedharauliwa, amesema, "E Bwana, kumbuka anavyotukanwa mtumishi wako." So usiogope, huyu ni mtumishi wa Mungu na ndiye anasema kumbuka anavyotukanwa mtumishi wako. So usiogope kwa sababu ya kila ambacho unachopitia. Hata watumishi wa Bwana walipitia, David waliyapitia, wale ambao waliokuwa wanamtumikia Mungu waliyapitia, lakini haikukuwa mwisho yao. So don't worry about anything that you are going through. God is faithful. Hakuna kisicho na mwanzo ambacho hakina mwisho. Chochote ambacho iko na mwanzo iko na mwisho, na hiyo haitakuwa mwisho wako. Mungu ako na mipango mema, ako na mipango mazuri ambao anapanga juu ya maisha yako, ambao anapanga kukufanyia. So usifedhaike, usiteseke, usihuzunike na kuombea Mwenyezi Mungu. Bwana akukomboe katika hiyo kitanda ya magonjwa. Pengine kuna vitu ambao unaopitia spiritually pia, Mungu akuwezeshe, akujalie neema, utukufu na fadhili zake, ili ufike mahali pale penye unapaswa kuwa, kwa sababu uweza na nguvu ziko kwake. Amen. So moyo wako itulie kwa Mungu, Mpaka uone wokovu wa Bwana. Bwana akujalie neema, utukufu wake na baraka zake ziwe pamoja nawe. Usikae mbali na Mungu, kaa karibu na Mungu, upokee wokovu wake, wema wake, ukombozi wake, yaani kukombolewa, kuondolewa hiyo dhambi na kuwekwa karibu naye. Hiyo ndio raha. Uzima wa milele tuone, tumtumikie, atupatie wokovu na baraka zake. I wish you all the best in whatever that you are going through. Remember that God is close to you. So unaweza nyenyekea na urudi kwake akupatie wokovu na fadhili zake. Chochote ambacho unachokipitia, maybe physically or spiritually, you can contact me in 0716 559199. Ukiwa huko mgonjwa, ukiwa pengine marriage inakusumbua, pengine unahitaji kazi, pengine kuna mambo unaona hayaendi mzuri, fear not. God is faithful. I will pray for you and you will see the hand of God in your life. Mungu akutende mema, akufungulie milango na dirisha ya mbingu. Wish you all the best. Let us believe and trust in God. In anything that we need, God is near. Baba ni asante. Kumbuka mtazamaji, msikilizaji, anayetazama, anayesikia, fungulie mlango na dirisha ya mbingu. Piganie katika ndoa, katika nyumba yake, katika kazi yake, kwa mambo yote anayopitia, aone mkono wako na fadhili zako. In Jesus Christ's name we pray and we believe. Amen. Mungu akupiganie na kufungulie njia na dirisha ya mbingu uone baraka zake. Shalom and shalom. Bye bye. Have a great and wonderful evening. See you later.